Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni stori ambayo inamuhusu mtu mzima Ali K King Kiba au King of Bongo Flava kama ambavyo yeye anajiita, pamoja na mke wake ambaye ni Mama Kian au Bi Amina. By the way, tunafahamu kwamba wawili hawa walikuwa katika mtafaruku wa hapa na pale baada ya Diva kuvujisha zile SMS, lakini vile vile kulikuwa na chini ya carpet zingine, mara wo Alikiba bwana alikuwa analeta sana wadau pale nyumbani, Kings Music wote walikuwa wanakaa pale na nini, so unajua tena Dar es Salaam ni joto.
Yeah, kweli.
Mwanamke akaamua kuchapa mwendo kwa sababu pale hivi alikuwa kila saa hana uhuru, alafu unajua yule mwanamke wa Kiislamu, so muda wote amejistili
Hana uhuru yani. Natamani kujiachia akiwa ndani, akiwa na mume wake.
akiwa yeye pamoja na mpenzi wake, lakini ndo hivyo unakuta time unakuwa haipo kabisa.
Kweli.
So baadaye tukaja tukamwona pia Diva the Boss naye amevujisha tena messages chattings ambazo zinamuonesha Alikiba akimtongoza Diva, wakiambizana pale maneno na kupenda sijui nini na vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vilimfanya mke wa Alikiba ambaye ni Mama Kian kuposti wale watu ambao wago wanazunguka na yale majeneza yale.
Chats zile. Okay.
Watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana Mama Kian baada ya kuona hizi chattings ambazo Diva kazivujisha kuhusiana na mme wake, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Diva bwana alikuwa na date na Alikiba wakati yupo kwenye ndoa. Yaani mtu unalala na mke wako usiku, mchana unashinda kwa Diva, au sio?
Yeah.
So zilikuwa ni mambo kama hizo. Sasa mke wa Alikiba akaposti wale wajuba ambao wako wanazunguka na jeneza wale. Watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana mke wa Alikiba ana maana ya kwamba ndoa yake pamoja na Alikiba ndo basi tena. So maneno yalikuwepo ni mengi ambayo yalizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote na yote yalikuwa yanamuhusu Alikiba pamoja na mke wake kwamba inawezekana wakatengana mazima. Lakini siku za hivi karibuni tukaona bwana mapenzi yamerudi.
Yeah. Mapenzi yamerudi tena.
Za chini chini zikatuvagaa kwamba mke wa Alikiba katua Bongo na yupo kwa Alikiba. Unaona?
Kimya kimya ameingia.
Ya ameingia kimya kimya, na unajua mastaa bwana siku zote waga wanagombana, wanakuja kupatana. Wakigombana Instagram lazima ichafuke, wakipatana Instagram lazima ichafuke. So ni mapenzi yao mastaa wameshaelekeza sana katika mitandao ya kijamii na
Yeah, kweli. Lakini Alikiba bana sio mtu wa kivile sana, unaona?
sio mtu wa mitandao.
Unajua kama ingekuwa ni msanii mwingine kama upande wa pili tunamwongelea Chibu Day, wamekusana vile na mke wake alafu anataka kurudi sasa, yani ile harakati za kutaka tu kuja lazima Insta ielewe.
Kweli.
Lakini Alikiba anakuja kupata za chini chini kwamba mke wake tayari ashaingia ndani ya mjengo.
Kimya kimya.
Kimya kimya, manake yani haikuwa kwamba mtangazie mtu kwamba mke wangu anakuja wala nini. Wala kile kikundi chake hamna hata, unajua Alikiba ni mtu ambaye hata mashabiki wale wanaofuatia sana maisha yake hawapo yani. Tofauti na Diamond. Unajua Diamond kile anachokifanya asipoposti yeye kina Juma Lokole wataposti.
Kweli.
Umeona? Kwa Alikiba bana mke wake naona aliingia kimya kimya, unaona?
Kweli.
Mpaka sasa hivi nasikia kwamba yuko kwa King ya.
Nyumbani. Na sasa za chini chini tena ambazo zimetufikia leo hii ni kwamba mke wa Alikiba bwana unaambiwa mke wa Alikiba bwana unaambiwa kwamba baada sasa yeye kuwa amefika pale nyumbani, amekaa takriban ya hivi wiki sasa, au sio?
Ya, sijui kama
Ya takriban wiki, na unaambiwa kwamba pale nyumbani bwana mawifi zake bwana kimenuka.
kimenuka. Hapa kaliki.
Mawifi zake bwana sijui hamtaki.
Sijaelewa. Unajua huenda hata sababu ya kufanya yeye akaondoka na wenyewe inaweza kuwa walichangia sana. Sasa inaonekana tena amerudi, za chini zimeanza tena mawifi, unajua labda walikuwa wataki vitu kama vile, wanaona kama vile wanambania.
Wachangie tena.
Yaani hatuelewi nini sababu. Yeah.
Na huenda Alikiba akawa na mwanamke mwingine. Unajua mpaka mawifi kuja kukukataa maana yake ni kwamba huenda wameshamuona brother mbona na mwanamke mwingine alafu huyo, au Kiba amewambia labda bwana mbona mimi tena huyu simuelewi tena amerudi tena wakati mimi na mwanamke mwingine. Unaona?
Lakini mimi naamini King kama Kiba atakuwa yeye mwenyewe ndo alifanya harakati za kunani za kumrudisha, hata kama sio yeye basi ni wazazi wa pande zote mbili, kwa sababu najua issue ya kuachana afu amefunga ndoa afu ile ndoa kumbuka iliuziwa na makamu na first lady alikuwa mke wa Kikwete. Unaona watu, yani watu wazito walihudhuria ile ndoa. Yaani watu wengi hata ukiachana na Watanzania, wa Kenya kule watu maarufu walikuwepo wengi. Kwa maana yake kuna watu ambao walihusika kwenye kurudisha ile nini?
Ndoa.
Ile ndoa, umeona? Sasa unajua mawifi siku zote wanawake waga wapendani.
Kweli.
Yaani wanawake wapendani. Yaani unaweza kuwa kuna vitu ambavyo wenyewe mawifi zake, madada zake na Alikiba hawampati yule mwanamke. Yaani hawapendi, yani unajua. Kwa hata akirudi tena chuki amerudi tena chuki zikawa zimeendelea.
Kwa kumbe yani kwa hili sakata la kwamba mawifi sijui wanazingua sijui nini nini, inawezekana ni kwamba huenda pale awali hata wenyewe pia walikuwa wapatani.
Aona hata mwanzo kwa hapatani. Kwa hiyo tena nahisi alipoondoka walifurahi.
Alipoondoka walifly. Sasa hivi karudi wameanzisha na vitimbuli.
Kwa hiyo tena anarudi choko choko tena zinaanza kwamba hivi na vile. Unajua sometime bana unapoamua kule umeamua kuoa, ndugu zako utakuwa ukae mbali nao.
Ndoa zina mambo bwana. Kweli?
Kwa mfano upo Dar es Salaam, alafu sasa nataka kuoa, bora uhamie hata Mwanza. Unaona? Kwa unakuwa mbali, unakuwa mbali nao.
Ukae mbali.
Yaani kwanza labda ni kukupigia simu au wanafunga safari wanakuja. Sasa maana yake ukija wewe alafu kusababisha mke wako kutokorofishana, wewe ndio umeleta matatizo.
Ndio maana hata Diamond wago anamwambia kwamba bwana Diamond akitaka akae na mwanamke, mamake inabidi akae mbali.
Na mwanamke inabidi akae mbali na mama yake. Ya mbali sana.
Ili lawama zile hata kama mama unakuta afanyi mwanamke yoyote akisha achana anasema tatizo ni mama mkwe.
Ya, tatizo ni mama yako bana alikuwa afanye.
Kuta hata alikuwa afanyi, lakini kwa vile tuko naye karibu, wanakuwa tatizo ni mama.
Alikuwa afanye lakini ya wanakusingizia yeye. Yaani wanawake si ni kwa wana tatizo fulani, unajua, yaani mwanamke hajui kupendana na mwanamke mwenzake hata siku moja.
Kweli?
Kwamba ifikia yaani labda ili upatane na mwanamke, mfano mke wa Alikiba tufanye, amtafute wifi yake mmoja ambaye anasema huyu hapa hivi tunaweza tukaendana, au anapigania story, anamhudumia kile kitu anachokitaka, na yaani maisha yawe poa. Maana yake itakuwa hivi. Yule endapo atakuwa wanaanza kumwongea wifi wenzake vibaya, yeye atakuwa anamtetea. Lakini endapo nao utasema mimi niko tu kwa mume wangu, si nini, wengine tu ni mawifi. Hapo haiwezi kudumu. Lazima wale ni ndugu zake wa damu. Leo wanakuja kwambia sasa bana tumemwona hivi, mimi nimeona kabisa live amefanya hiki na hiki na hiki. Maana yake hapo ni mwanamke mbaya, umeona? Huwezi kukaa ndani hata siku moja. Kwa lazima nichukue maamuzi sasa mengine. Okay, kwa mfano kuondoka, umeona? Sasa baada kama maifu upatani nao, huwezi kukaa sehemu moja. Unaona, lazima ndio maana kuna wengine wachukua maamuzi wanaondoka na amua kuachana na mwanaume hata kama unampenda kwa sababu ya ndugu zako, bana mimi naamua kuondoka kwa sababu ndugu zako sipatani nao.
Ndugu ni balaa kwenye ndoa.
Ni hatari sana. Ni mpira wa moto wanasema watu haushikiki. Kwa bana ndugu anaweza akasababisha akakuharibia maisha yako au akatengeneza maisha yako.
Ndugu. Kwa kumbe sasa kwa Diamond huku wanawake wanakuwa wanasema ni mama, kwa Alikiba ni mawifi.
Mawifi. Na hapo kwa Mondi pia nasikia kwamba mara nani ile Esma, Yuda Iskarioti.
Yule ni Yuda balaa.
Msaliti hatari sana. Mnafiki unaambiwa. Unajua Yuda bana alienda kumbusu Yesu, kumbe alikuwa ni busu la kinafiki.
Kweli.
Kwa hiyo bana Esma anamfananisha ni Yuda kwa sababu na yeye anajifanya akiwa nao, yani anajifanya mpole, ila akitoka nje sasa sema yani yule hamna, sio hamna kitu yule. Kwa hiyo wifi na mama.
Ndio maana Diamond yupo na Tanasha, alafu wifi yupo na ex.
Yeah. Yupo na ex yeye. Sasa ndio je ni unafiki wa hatari, yani unafiki wa kimataifa.
Yupo karibu na Hamisa.
Naambia kinachoendelea, unajua unaweza kama kuna maongezi ya hivyo, inaweza kufikia hata hatua anajipitisha kwako. Kwa mfano labda Diamond yupo na Tanasha au Tanasha amekaa peke yake pale, anaweza akajipitisha pale, hata dada mtu anaongea, yani nikwambia sasa hivi ndugu yangu Hamisa, yani uje umete mtoto wetu, unajua sasa unafikiri mwanamke atajisikiaje? Kwa hiyo kuna mambo fulani hivi, kumbe hao wanaongea alafu si ndugu yake na Diamond, maana yake kumbe kuna hatari ya huyu mwanamke kuja.
Kweli.
So unajua vile ule unafiki madada ni wabaya sana.
Kweli?
Sana yani waga, yani si kwa nini si wanataka nini yani eh? Wanafuatia fuatia maisha sana ya kaka zao bana. Hebu acheni bana upuzi. Kwa hiyo mke bana, mke wa Alikiba naye bana yamemkuta tena.
Yamemkuta mawifi wamegangamala.
Mawifi hawaeleweki, wameshikilia, yani wameshikilia palipo. Ni hatari sana.
Ni balaa sana. Bwana, tumeamua kukusogezea hapo hivi taarifa kuhusiana na Ali King Kiba, jinsi gani ambavyo yeye pamoja na dada zake, design kama dada zake, inasemekana dada zake kwamba wanamsumbua sana wifi, au sio?
Wifi hana amani.
Ya wifi mtu hana amani, anaishi kwa kudanadana, unajua zile, yani anasumbuliwa.
Kweli. Yeah, kweli.
Unaona? Kwa muda si mrefu tukasikia tena amerudi Kenya. Watu wasije tena wakasema bwana labda Alikiba kampiga, Alikiba sijui kamfanyaje.
Watu wanasema kwamba nani familia ya mwanamke inabidi wamzuie asirudi. Yaani akate mguu kabisa ukanyaga Kenya tena. Maana kama anamkuta amkute huku huku, yani avumilie nayo yani.
Avumilie. Kweli ndoa sometimes pia ni uvumilivu, au sio?
Kweli.
Ya, wewe dondosha maoni yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.